Wali akaona naye atengeneze vazi ambalo litakuwa na picha picha kama hizo. Maneno haya kama itakuwa ya Mesia ndio hivyo. Wewe ukiangalia wakati mwingine labda kama shekhe wangu pale, nisamehe, lakini unaona fulana yake alivyovaa ile imekuwa na mistari na nini ile, inawezekana labda ni mtindo fulani, kuna baadhi ya wanyama wako hivyo. Kwa leo ukiangalia mpaka ile fashion yako ya mavazi, wakati mwingine kuna baadhi ya wanyama wako namna hiyo, wamependeza ile rangi mnyama, mwanadamu kamtazama mnyama mpaka akapenda, akatengeza vazi la kufanana na kuna matenge ya rangi ya chui, naona sijui kuna vitu gani hivyo. Kwa leo huyu alijifunza kuchimba kabri kwa kupitia ndege. Na ili wallahi, katika elimu hii ambayo imekosekana sana sasa hivi katika zama zetu, kuangalia viumbe vya Mwenyezi Mungu tukachukua elimu. Unaweza kumwangalia jongoo ukachukua elimu, unaweza kumwangalia chura ukachukua elimu, wala hakupata tabu. Tazama hivi tu, ya wewe, hata elimu hii ilikuwa inahitaji, hakujua afanyeje. Ufumbuzi ukaja kwa kupitia ndege, na likawa limekaririwa tangu kuanzia mwanzo huko mpaka katika zama zetu. Anayekufa basi huchimbiwa kabri akazikwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dafnu almayit, kuuzika mwili wa marehemu. Wa sifatul qabri, na sifa ya kabri. Wa ma yusannu fihi, na yale mambo ambayo yamesuniwa. Na mtunzi wa kitabu chetu ana milango miwili tu ambayo ilobaki masala. Kuna huu hapa tunausoma na mlango wa kutoa pole, mlango wa tazi. Tukimaliza kuzika tuna mlango wa kutoa pole. Na ogopa, kuna ndugu yako Muislamu amepatwa msiba alafu hukushiriki. Wasema ukitaka kumjua mwanadamu na ukitaka kumjua mtu, mwangalie kwenye mambo mawili makubwa. Ukitaka kujua kwamba wewe una mtu, mwangalie kwenye mambo mawili makubwa. Muangalie kwenye kipindi cha furaha, alishiriki? Ulikuwa na furaha kubwa, watu wakafurahi. Je, na furaha ile ilimpata na yeye akashiriki? Alafu na kipindi cha msiba. Maeneo mawili haya ndio ujue kwamba wewe una mtu au la. Bali wakati mwingine wewe una furaha, yeye atakakutengezee msiba. Au wakati mwingine wewe una msiba, atakakutengezee furaha. Yani wewe una msiba, yeye acheka. Anakwenda kinyume wakati mwingine mpaka na maumbile ya kibinadamu. Wa yusannu an yu'ammaqa al-qabr, imesuniwa kabri iwe ndefu. Wa yusannu an yu'ammaqa al-qabr, umku maana kwenda chini, shimo lake liwe refu, ni sunna kabri kina cha chini kuwa ndefu, isipokuwa wanachuoni wamekhtalifiana urefu huu mpaka wapi. Inaambiwa uchache kabisa mambo mawili: ifinike harufu na isiwe wepesi kufukuliwa na wanyama. Basi huo ndio uchache wake. Aqalluhu ni kufinika harufu ya yule kiumbe na pia kusiwe wepesi kufukuliwa. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hivi, kabri haina kiwango maalum. Hiyo yuammaqa alqabr, hakuna kiwango maalum kama utapiga futi 2, 3, 4, 30, utajua wewe mwenyewe, hakuna kiwango maalum. Lakini baadhi ya wanachuoni kama vile Imam Shafi na wengineo wanaona ule wayusanu ayuammaqa alqabru, imesuniwa kabri iende chini. Wanasema kwa mtu ambaye sio mrefu wala sio mfupi, mpaka kwenye kifua, kiingia maeneo haya. Hiyo ni wajhul akmal, sio mrefu wala sio mfupi. Au wanasema baadhi ya wanachuoni urefu wake kwenda chini, aingie mtu alafu anyoshe mkono, ukitoka Yani eneo la mkono hivi hapo ndo usawa wake. Kwa hiyo katika masala ya kabri ni yule ambaye anayekuwa na anayechimba kabri, inapendeza kabri iwe na shimo refu, wayuwassa, na pia iwe pana, iende chini na pia iwe pana. Wa ayulhada lahu fihi, na achimbiwe mwanandani. Lakini mwanandani huyu anaambiwa ni lahad. Tunapochimba kaburi kuna aina mbili za kaburi. Kuna aina ya lahad na kuna aina ya shaq. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, siku alipokuwa amekufa, masahabi wakatafuta wachimbaji wa kaburi. Kuna wachimbaji Madina maarufu, mmoja ni bingwa wa shaka na mwingine ni bingwa wa lahad. Sasa masahabi wakasema tumuite nani? Nani tumuite katika hao wawili? Ipi bora, lahad au shaka? Kwenye kabri bora ni lahad. Lahad ni kuchimba kabri alafu tukatia mwanandani pembeni huku tukachimba mpaka kama vile kukaa kuna shimo jingine, tufika tutamuingiza yule maiti pale. Shak ni kupasua katikati ya kabri pale, tukatengeza shimo jingine la kuingia yule kiumbe. Kwa hiyo tuna aina mbili za kabri, na Madina walikuwepo wachimbaji, kila mmoja ni bingwa na fani yake. Huyu ni bingwa wa lahad na huyu ni bingwa wa shak. Masahabi wakatatizana, tumuite nani? Aliyokufa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwe. Ipi bora? Masahabi walipotatizana, huyu asema bora ni lahad, huyu asema bora ni shak. Wakasema tuwaite wote, atakayewahi ndiye atakayechimba, na atakayewahi ndiye yule aliyoteuliwa na Allah achimbe kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnamjua nani aliyewahi? Aliyewahi ni walahad. Yule mpaka atafuta majembe yake na nini hivi, walahadi siku nyingi ashafika, ambao wewe ndio ulioteuliwa na Allah uchimbe kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lahadi ndio bora. Karibu wanawachuoni wote wanasema lahadi ndio bora. Shaki tutachimba kwa dharura, ardhi ikiwa laini, tutaogopa tukichimba kando huku kabisa inawezekana ikabomoka, lakini tukichimba katikati hapa ni shimo dogo, hakuna neno. Lakini huku tukitia ndani, huu uzito wa juu huu unaweza ukawa. Kwa hiyo tunachimba shaki kukiwa na dharura. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu kaburi yake ilikuwa ni lahad. Lahad. Idhan wa ayulhada lahu fihi, ni sunna vile vile kuchimbiwa kabri ya lahad. Wa huwa an yuhfara fi qa'i qabri hufra, ni kuchimbwa qa'i qabri, ndani ile kaburi, hufratan, kuchimbwa shimo jingine, fi janibihi, pambizoni mwake ile kabri. Yani mfano kama hii kabri ndio hii hapa, hii meza hivi ilivyo, kwa leo tukachimba tena, tukachimba tena kwa ndani katika sura kama, au tusema kwa huku, maana tukachimba kwa huku ndani, alafu maiti ndio tunamuingiza, asibebe mzigo wa ule mchanga moja kwa moja, tunamuingiza ndani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Ila jihati alqibla, upande wa kibla. Jihati alqibla, upande wa kibla. Kwa leo kaburi ndio hii hapa, upande wa kibla ndio kaburi iko hivi. Kwa leo shakuwa shimo liko hivi, tutachimba huku sisi, tutachimba huku kwa ndani, maanake imekuja hivi, kaburi zimekuja hivi, tunachimba afu tunamuingiza jihatul qibla, upande wa qibla. Fa in ta'adhara lahad, lahadi ikishindikana kuchimba lahad, fala basa bishaq, Hapana ubaya kuchimba kabri ya shaka. Na taadhuri hapa wamesema wanawachuoni ni ardhi kuwa laini, ardhi kuwa laini. Wa huwa an yuhfara lilmayiti fi wasati alqabr, na hapa ni kuchimba kaburi nyingine katikati ya kabri. Wasati alqabri, tunachimba kwa leo kabri hapa katikati ndio hapa tutachimba. Pale kunakuwa na gap nyingine, hapa ndio tumuingiza eneo hili hapa. Yaani tunagawa katikati, huku kunakuwa na gap nyingine na hapa katikati eneo hili mpaka huku inakuwa hii ni sharti ya marehemu. Lakini lahad afdal, lahadi ni bora zaidi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, allahdu lana shaqqu li ghayrina, lahadi ni yetu sisi, lahadi ni yetu sisi, na kuchimba shak ni ya watu wengine. Mtume Mwenyezi Mungu hajawataja, ni ya watu wengine. Kino nani ambao kaburi zao zinakuwa katikati? Ashaqu lana, allahadu lana wa shaqqu li ghairina, lahadi ni yetu sisi Waislamu, na hii shaki kuna watu wengine wanaitumia ambao sio sisi. Lakini pia ni moja katika jambo ambalo Muislamu ikiwa ardhi ni laini anafanyiwa kabri katika sura kama hiyo. Na hii ni hadithi ambayo umeitaja Imamu Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu Al-Albani fi Sahih Tirmidhi ameitaja. Wa yudhau al-mayitu fi lahdi ala shiqqi al-ayman, analaza maiti mkono wake wa kulia ndio anaolala, analazwa mkono wake wa kulia, mustaqbil alqibla, ikiwa uso wake kauelekeza kibla. Na baada ya hapo kuna masala ambayo Sheikh ameyagusa hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuyapita vile alivyokuwa kayataja. Watusaddu fathata lahdi, tukishakuwa tumechimba lahd au shaq, takatuzibe sasa ule mchanga usimuingie marehemu moja kwa moja. Tunasema hivi, tusaddu fathata lahdi billabin wattin, itazibwa ule lahadi yenyewe itazibwa kwa billabin wattin. Labin ni udongo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuwekwa, tufanye kama vile tiles za okotwa zile labin zile zikafungwa. Sisemi kwamba watu wanaelewa kwamba ndio wachukua hizo, natolea mfano yani zipo hivyo, zachukuliwa zile ndio zikawekwa zikapangwa, ima kwenye lahad au kwenye shamba, zinafinikwa zile. Watin, sehemu zenye uwazi tumwagia mwagia udongo, kama tunasema ni lete sijui nini la kunjwa kunjwa, tukazibaziba mule ili udongo usimfikie moja kwa moja. Bimaana masala ya kuzika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna masala ya ubao, lakini pia ilikuwa watu hawaziki hii kuzika moja kwa moja, sijui yani trap udongo pap umeingia maiti moja kwa moja, ili sijui, ili sijui. Yani kile unaposoma katika mlango wa janaiza na nini hivi, hawazungumzi masala ya kutafuta ubao, wazungumzia labin. Labin manake ni zile ambazo zipo na zinapatikana hata ukichimba chimba kidogo katika baadhi ya maeneo wakuta ni udongo fanana kama na jiwe au vipi, ima ziwe za kutengeneza au tumezichimbua chini, tutaziziba katika ile lahad, tutamwekea maiti hapo, tutamwaga mchanga. Na zile sehemu ambazo zina uwazi tutatafuta udongo tukakunja kunja tukaupiga, hata kama tunataka kutia maji kama tutakandika kuziba yale maeneo, bali tutatia mchanga. Lakini marehemu kuchukuliwa kawa mwagiwa mchanga peke yake, maana kama akiwa wengi inawezekana kabri ya wengi na hukumu yake nyingine.
Kabri ya wengi ina hukumu yake nyingine, lakini inawezekana kwa kuna ikhtilafu tofauti tofauti, lakini kabri ya mtu mmoja yatakiwa izibwe. Watusaddu fathatu lahadi billabini wattin thumma yuhalu alayhi turab, kisha umwagiwa mchanga. Wa yurfa'u alqabru anil ardi qadra shibri, na ardhi kabri inanyanyuliwa kutoka eneo la usawa wa ardhi shibiri moja. Si mwage mchanga mpaka wakati mwingine watu wakaenda wakachukua gari waje waongezee mchanga ardhi kabri ipate kuwa juu. La, na qadra shibri musannama, iwe na kinundu. Wanawachuoni watatu wote, Imam Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Abu Hanifa, wanasema ni suna kabri iwe na kinundu, bimaana iwe kama tuta la miogo, sio la viazi. Na wanasema ndiyo kabri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ilivyofanya. Imamu Shafi peke yake rahimahullah anasema kabri ina kama itawekwa munadhama, ikiwa imepangiliwa imefanywa vizuri hivi kama vile tuta la viazi au kama vile meza yetu hii, asema ni bora. Haya ni maneno ya Imam Shafi rahmatullah alayhi. Ameliangalia tuta vile lilivyo na nini, akasema kwamba yeye anaona bora. Kwa leo Mashafi ambao ndio sisi jamani. Naam. Sheikh sema au madhehebu gani? Shafi. Afrika Mashariki ni Imam Shafi rahmatullah, na alikuwa kiumbe wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu alimpa elimu kubwa sana. Mwenye Malik alipoona Imam Shafi alishangaa. Kahifadhi kitabu ndani ya siku chache tu ambaye alishakihifadhi. Alibaki kamtolea macho. Akamwambia, kijana, Allah akikupa umri utafanya mambo makubwa sana. Usizibe nuru ya elimu hii kwa kumwasi Allah. Imam Shafi alikuwa kiumbe wa ajabu. Kwa hiyo kuna hadithi moja mimi nimwangalie Imam Shafi mpaka nikashangaa. Hadithi moja tu alitoa faida 40. Tena usiku mmoja kakaa kimya hivi afikirie. Hadithi yenyewe kijipande tu. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kakuta kuna mtoto ana kijidege chake kakakifuga, siku hiyo kimekufa. Aitwa Umair. Akamwambia, Aba Umair, ma fa'ala Nughair? Ndege mwenyewe muita Nughair. Yeye mwenyewe aitwa Umair. Akamwambia, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair? Aba Umair, ndege amefanya nini? Imam Shafi siku hiyo kakaa usiku kucha mpaka ambao mbona huja, anasema kuna hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu nimefikiria, nimetoa faida zaidi ya 40. Faida ya kwanza nasema inajuzu mtoto mdogo kumuita abu fulani. Mtume Mwenyezi Mungu mtoto mdogo achezea ndege alimuita ya Aba Umair, kama vile baba Umair, wala hajazaa hajaoa, akasema inajuzu. Lakini pia kingine inajuzu kumbe kufuga ndege, sije kusema kama ni adhabu utapata madhambi. Maadamu wampa maji, chakula, ukimwona umuona hivi inajuzu. Mtume alimuona akamnyamazia. Kwa inajuzu kufuga ndege. Sije nikatoka sana, tuache. Huyo ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Hadithi moja zaidi ya faida 40, tena zote nzito. Idhan wa qadra shibrin musannama, kabri iwe na kinundu. Bi maana ile tukifika pale sio tawanya tawanya michanga, la twavuta hivi yani. Tutatengeza kinundu. Hao ni wanawachuoni jumhuri ya ulama, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ama sisi twazika kishafi, na anayezika kwa kutengeneza hivi na nini sio kama ni mtu wa bid'a, ila bora zaidi ndio kaburi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wale waliokuja kuzika walitengeneza ikawa na kinundu. Lakini tukizika kishafi inahesabika tuko ndani ya sawa, ila tumekosa ule ubora zaidi. Huko wa kishafi.
Haya, musannam ay ala hayati sinam, asema iwe kama vile kinundu, lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti hilo kwenye sifa ya kabri ya Mtume. Na wale wanaofungua ile kabri walikuwa naliona limekaa na kinundu, limekaa na kinundu. Kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kabri bora duniani, ilikuwa imefanywa hivyo. Kwa leo ni vizuri, hata ikiwezekana jamani, mimi nahusia nikifa kabri yangu muifanye kinundu. Ndio kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila ukifuata sunna na ukiwaamrisha watu wafanye hivyo wapata thawabu. Naona upata thawabu. Kabri yako iwe na sifa kama vile kinundu. Lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, na vipenzi vyake wote wawili, Abu Bakri na Umar, kabri zao zilikuwa na vinundu. Liyulama annahu qabrun fala yuhan, na imefanywa hivyo ili ipate kutambulika kwamba ni kabri, isije ikadharauliwa. Katika kabri mbili hizi, kabri tatu hizi, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja aambiwa na Mama Aisha, ya Rasulullah, inni raaitu ruya, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeota ndoto. Haya, ndoto gani? Nimeota ndoto ndani ya chumba changu, mimi nimekaa, mara naona mwezi huu kaingia ndani ya chumba changu. Nikakaa kidogo tena mwezi mwingine huu pap kaingia kwenye chumba. Mwezi mwingine huu. Akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume akanyamaza. Amwambia Abu Bakari. Alafu watu walikuwa wataalamu wa ndoto sana. Mtume Mwenyezi Mungu alimfasiria ndoto ya Mama Aisha. Abu Bakari pia alimfasiria mwanawe, amwambia kama itakuwa ni kweli hapo ulipoona chumbani kwako kumeingia miezi mitatu, kutazikwa viumbe watatu bora duniani. Allah, kutazikwa viumbe bora duniani watatu. Siku zaenda afa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kila watu walivyofanya wakaja wakamzika pale. Watu washamaliza msiba, Abu Bakari amwambia mwanawe, mwanangu, mwezi wako mmoja huo bado miwili. Mmoja huo tayari bado miezi miwili. Siku zikaenda, anakufa Abu Bakar. Abu Bakar naye azikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mbaki mmoja, na mmoja mwenyewe nitakuwa mimi, sipishi mtu hapa. Sipishi mtu. Siku zaenda, anakufa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala. Kabla hajafa amtuma mwanawe, mwambie Aisha, nitakanzike rafiki zangu, usimwambie nikiwa niko hai, niache mpaka nikifa, lakini nakupa ni wasia. Kabla sijafanya tunaenda kamwambia. Sasa hivi asije akawa akaona aibu akashindwa kunijibu kama ni kiongozi, mpaka niwe nishakufa. Hata kama kujibu mimi sijui chochote. Abdullah ibn Umar mpaka baba anakufa, anaenda kwa Aisha, baba alinihusia, alinipa wasia, aomba azikwe na rafiki zake Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha alikuwa analia sana kile kifo kile. Akasema Mwenyezi Mungu amrehemu Umar ibn Khattab. Ilikuwa sehemu hii mwenyewe nimeiweka yangu hii. Nyumba bora, nataka niingie kwenye nyumba bora na mimi. Sehemu hii kwa nimeiweka ni yangu mimi, sipishi mtu. Lakini bwana nimekubali. Basi Umar Khattab akaja akaletwa. Na ile sehemu pia alilia mpaka Uthman. Uthman aliitaka ile sehemu. Lakini kulikuwa na viashiria kwamba hawatazikwa pamoja, Abu Bakar na Umar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja wapo ni ndoto ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Idhan wasahibaihi, na rafiki zake ambaye ni Abu Bakari na Umar wamezikwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna ya kuzikwa kwao, angalia masahaba walivyokuwa na heshima, yaani mpaka zile kaburi pia zinaonyesha heshima.
Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alafu Abubakar akavutwa chini kidogo, sikae naye sawa na huyu ni mtume huyu. Alafu usawa huu ne vipi sasa tukiteremshe chini kidogo, wewe ufanani makamu hii. Akateremshwa akavutwa chini kidogo, alafu na Umar naye akavutwa chini kidogo. Na ndio maana uchimbaji huu ulipokuwa msikiti unafanywa ujenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walichimba chimba wakaukata mguu wa Umar bin Khattab, waliuchuna, hakuweza kutambua vile ulivyo. Lakini katika baadhi ya historia nasema hivi, subhanallah, Allah mili ya mashahidi huwa haiharibiki. Alipopigwa kile kifaa wakati ndio wenyewe wanachimba hivi, mguu ulitoka damu, na baadhi walilia sana, mguu ulitoka damu. Mwenyezi Mungu amehifadhi wale ni shuhada, shahidi. Umar alikufa shahidi, tena kifo chake cha shahidi cha ajabu. Aliomba afe shahidi tena katika mji wa Mtume Madina, mpaka ambona mwanae utakufaje Madina shahidi, watu watashahidi nenda kwenye vita huko, asema kwa Mwenyezi Mungu jepesi. Akapata shahada mjini kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, msikitini, sala ya alfajiri. Allahu Akbar. Na Mwenyezi Mungu kwake hakuna ambalo ni zito. Idhan wala basa biwadhi ahjar au ghairiha, hapana ubaya kuweka mawe au kitu kingine ala atrafi, pambizoni, libayani hududihi wa maarifati, kwa lengo la kuweza kubainisha kwamba hii ni kabri na pia hii ndio mipaka. Yani mfano kuna wale watu wengine mtu weka miti au wapanga panga vijimawe kwamba hii ni kabri. Asema la basa biwadhi ahjar, si vibaya kuweka mawe au ghairi au kuweka kitu kingine ala atrafi, pambizoni mwa kabri, libayani hududi, kubainisha mipaka ya kabri, wa maarifatihi, na kuitambua. Na hii ni ile ikiwa tumezika tumefanya musannama, lakini kama tumefanya madhhabi ya Imamu Shafi hakuna shida, sababu inatambulika hivi. Lakini ukifanya hivi manake kuna sehemu itakuwa ule mchanga umekuja juu hivi. Wale kuweka vitu hivi kwamba mpaka kabri ni hii, nafikiri hayo ndio maneno ya Sheikh. Sababu ukifanya mchanga wote ukiuleta juu hivi lazima kuna maeneo mtu hawezi kujua kaburi imeanzia wapi. Lakini hii ya kwetu sisi ile mtu avutavuta hivi atafuta kaburi ilipo, ile tayari ishajipanga. Hakuna haja ya kutafuta kuweka mawe wala, sababu mipaka ya kabri inajulikana. Ala madhhabi ash-Shafi'i rahimahullah. Wa yuhramu al-binaa ala al-qubur, ni haramu kujengea makaburi. Yuhram, kujengea makaburi ni haramu. Na mimi napenda kuambia wallahi umma wa Kiislamu, katika jambo ambalo tukijengea kila anayekufa ajengewe, baada ya muda tutakosa sehemu ya kuzikana. Wapaona Msambweni pale kuna idadi ya makaburi yamejengewa. Kama kila ambaye ilikuwa anayezikwa ajengewa pale, ilikuwa hapatoshi tena, hapatoshi. Na ndio maana hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburi yasijengewe. Kesho na kesho kutwa ile sehemu inatosha azikwe mtu mwingine. Sheria huwa yaangalia mbali mno hata kuliko macho ya binadamu. Aliyeangalia mbali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jicho lake ni jicho la kipekee. Unajua Mwenyezi Mungu alivyomsifu Mtume Muhammad kuhusu jicho lake, kamsifu na sifa ya ajabu sana. Angalia msafara wa Isra wal Miraj. Msafara wa Isra wal Miraj alipelekwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa lengo linuriyahu min ayatina al-kubra, tukamuonyeshe alama zetu kubwa kubwa. Maana aende kule akapate imbihari, aende kushangaa kuona alama kubwa, atatambua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alipofika huko, japo amekwenda kuonyesha, Allah sema mazagha albasaru wa matagha, jicho lake halikuangalia kando, yani labda akafika pale kuna kitu kizuri akapiga jicho hivi, au mazagha albasar wa matagha, wala hakuangalia mbali. Hapa alipofika ndipo alipotazama. Na unawezekana una adabu kwelikweli, lakini macho yako huwezi kuyazuia. Umeingia nyumbani kwa mtu atamani mpaka upige kona uingie mpaka chooni, jicho linavyotembea. Mazagha albasar. Na Mwenyezi Mungu pamoja na adabu zote, hii peke yake inaonyesha wallahi ni mara nyingi unaweza kudhibiti, lakini macho eti fika pale usiangalie lile pazia vile lilivyo, sio kitu gani. Ukiangalia mpaka ukitoka na vitu 50 vyote wavijua. Idhan wa yuhramu albina, ni haramu kujenga ala alqubur, kujenga haramu. Wa tajsisiha, tajsis tashyid, tashyid manake ni kuyafanya makaburi yale ni ya muda mrefu, kuyafanya ni ya muda mrefu manake kwamba umeweka vitu ambavyo kama utamwaga zege au utapiga ukuta, yote inahesabika ni katika aina za ujenzi, tajsisi. Yote hii haifai. Waljulus alaiha, na kwenda kufanya makazi ukakaa. Isipokuwa Imamu Abu Hanifa asema inajuzu kukaa kaburini, kwa lengo tu umekwenda pale uchukue mazingatio, sio kwenda kufanya. Mmoja katika mambo ya maajabu, siku moja nilikwenda kufanya kalima Msambweni, toka na kiumbe asiochoka Sheikh Sadiki hapo, tukafanya toa kalima. Wakati mwingine unapotoa kalima ya vifo na ni uko katika mazingira ya watu ambao umezikwa pale, kuna yani mazingatio makubwa sana. Katika jambo la kushangaza tumewakuta watu ni vichaka vyao wamejificha, wana mambo yao wanayofanya, lakini usije ukasema ni uzinzi. Wana bangi zao wavuta, wana vitu vyao hivyo wanavyovifanya. Yani makauja, hakuna mtu ulimwenguni, hakuna mtu atakaye kwenda kule, wana vitu vyao wafanya. Mimi nikashangaa sana, yani sehemu kama hii ndio ilikuwa uone hawa watu upate mazingatio, leo ndio sehemu ya kuvuta bangi. Maana mpaka Imamu Abu Hanifa alizungumza kwamba inafaa kwenda kwenye makaburi ukakaa, asema lile taab, kama umeenda kwa ajili ya kuchukua mazingatio inajuzu. Lakini ni kauli yake, ni jitihada. Mtume Mwenyezi Mungu amekataza kukaa kwenye makaburi. Waljulus alayha kama yukrahu alkitaba alayha, kama vile inavyokuwa ni karaha, sio kama ni haramu, haipendezi kuandika fulani bin fulani alizaliwa mwaka fulani, amekufa tarehe fulani, hiyo haipendezi, ni karaha. Illa biqadri alhaja lililam, ila maandishi yale yawe ni kadri ya haja tu, kwamba kulitambulisha kama kaburi la fulani, hapa ndo kazikwa fulani. Lakini kwa kuna maandishi mengi, kuna bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, alafu kwenye maandishi mengi chini asema hii ni karaha. Lakini kama kuna maandishi machache tu ya kumtambulisha huyo aliyefariki, hata pia mfano kafa lini, kazikwa lini, tosha basi. Lakini kusiwe na maandishi mengi, Sheikh ndo anazungumza hivi, ni karaha kuandika maandishi mengi ambayo hayana ulazima, hayana ulazima. Kuna baadhi ya makaburi yameandikwa mpaka shekhe aliyemsimamia kumkosha kufanyaje, hizi zote zimeandikwa pale dokumenti zake, yani mbaki kuandika namba za simu. Subhanallah. Kwa hiyo tukikuta baadhi ya makaburi yameandikwa, sisi tunasema yasijengewe, alafu tukakuta ghafla tunasema inajuzu kuandikwa kadri ya haya, yameandikwa wapi? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tutalitolea zawadi ya msahafu wa tafsiri.
Yameandikwa wapi maandishi haya? Na tumesema kwamba yasijengewe, na tunafanya pale, tumechukua mchanga tufanye hivyo. Yameandikwa wapi hapa? Kwa hiyo inabidi ujitahidi tu yani. Naam, Sheikh Salim. Kwenye jiwe. Mashaallah.
Hiyo ambayo
Kwenye jiwe ni asili ya ubaba. Ni ile jiwe la Sheikh Salim.
Vile vimetumika kuwekea alama.
Kama nini? Asante.
Kuwekea vibao mara nyingi kwa size.
Vibao. Je, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alithibiti kuweka jiwe, na katika hilo jiwe inawezekana ukaandika. Sheikh Salim kila siku asema zawadi ya msahafu akosa, inshallah zawadi msahafu Ijumaa utaupata inshallah. Sheikh Sadiki utabeba jukumu hilo ya kunikumbusha. Sheikh Salim naona itakuwa mwaka huu amebahatika. Naam. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yametajwa li hadithi Jabir radhiallahu anhu qala naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yujassasa al-qabr. Mtume Mwenyezi Mungu amekataza kufanya tajsisi qabr. Ai, katika maneno ambayo amezungumza an yujassasa al-qabr, asema yutli bil jass wa huwa al-kis au al-qalj alladhi tutla bihi al-buyut, kama vile mfano wa rangi ile nzito ambayo jas ambayo tunayapaka paka katika nyumba zetu. Hii Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na ule mchanga ule kupakwa hivi mpaka uwe mgumu kiasi kwamba unabaki kwa muda mrefu. Mtume Mwenyezi Mungu amekataza. Sio kama vile umejengea, lakini ule mchanga unapata kushikana kama vile umwaga simenti. Sasa hii imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuq'ada alayhi, na vile vile Mtume amekataza kukaa, wa ayubna alayhi, na kujenga. Na amezidisha Imamu Tirmidhi wa an yuktaba alaiha, na vile vile kuandikwa. Lakini tumesema katika masala ya kuandika ni yale maandishi ambayo hayana ulazima yakawepo, lakini kama kumfanyia taarifi ajulikane ni fulani na fulani, hii sio mbaya. Walianna hadha min wasaili shirki, hii ni katika njia itapelekea ushirikina. Kabri ukiijenga mara nyingi sana mtu huwa anaona kama huyu asingejengewa hivi isipokuwa huyu ni sharifu, huyu ni mtu mkubwa walii. Kuna bwana mmoja alifiwa na punda tu, akachimba kabri, punda yake kuwa mpenda sana, akamfukia. Alipomfukia akatokea bwana mmoja tu akawa aja kuomba pale, mpaka mwisho akaja akajengea ile kabri. Yule bwana akamwambia, jamani, hapa vipi? Mbona mwaomba? Sema twaomba hapa kuna kiumbe muhimu kwelikweli amekufa, walio Mwenyezi Mungu. Ambia jamani, msipate tabu, mimi ndo nilofiwa na huyo kiumbe muhimu, mmemzika mimi hapa. Na hii kabri sijaijengea mimi. Anasema hapana bwana, msipate tabu, tuchimbeni. Mimi nilizika punda hapa, mimi nilizika punda. Basi kaburi ikachimbwa ikachimbwa ikachimbwa, mwisho ona miguu ya punda kwa jamaa sema haiwezekani, mawali ndivyo walivyo, wameona umejibadilisha. Jamani, yani ili mradi mtu hakinai, madamu ana jambo lake analolitaka, aona wali akishazikwa basi anabadilika punda. Walianna hadha min wasaili shirikini, katika njia za ushirikina, wa taalluq bil adriha, na kujifunga na vikuba. Al-adriha, vikuba vile, na makaburi ambayo yamejengwa kama mfano wa vikuba. Na hii takriban katika watu ambao wajenga makaburi wajengea Misri, Sudani, hadithi wala haraj. Subhanallah, makaburi kama vile kama nyumba yale waifanya kuingia humo hasa. Na kila Ijumaa kama leo kwenye wakati wa alasiri. Hoja pia kuna baadhi ya wanachuoni wamefanya kuna siku bora za kwenda kutembelea makaburi. Kuna wengine wanasema mutlaqa, inajuzu kwenda wakati wowote siku yoyote. Na hata wao pia ila wasema kuna siku bora za kwenda. Na Sijui kama hii ni kauli ya Imam Malik au vipi kule Sudani, kila Ijumaa baada ya asr. Na kuna makaburi mengine mpaka ufunguliwe mlango uingie. Yaani humo ndani ni nyumba saa ya kuishi mtu. Kuna makaburi makubwa makubwa haya. Anayetoka humo mkuta ana machozi. Alia, tukakwenda kuomba. Maskini. Maskini. Wallahi jambo moja kubwa sana Muislamu kukosa itikadi sahihi, jambo moja kubwa sana. Sana. Leo mimi nilikuwa na muhadhara Besha. Ilikuwa anwani yake vipi utaingiza furaha nyumbani kwako. Nyumba nyingi sana zina kero. Saa nyingine hali ya kiuchumi, saa nyingine nyumba ina kero, kuna mtoto mgonjwa. Saa nyingine nyumba ina kero, kuna mtoto hasikii. Saa nyingine nyumba ina kero, hamsikizani. Yaani hakuna nyumba ambayo haina kero. Hata kila mmoja na kero zake. Ukiwa na hela una kero zako, ukiwa huna. Sasa nikatamani kufanya kama kijikozi maalum cha vipi unaweza kuwa na amani. Nikaweka misingi, nikatafuta misingi ambayo inawezekana ikaingiza amani ndani ya nyumba. Kwa sababu nimenukuu tukio moja la ajabu sana. Tukio la bwana mmoja ana mtoto wake mgonjwa katika masahara, mgonjwa kweli kweli. Akitoka na kutoka, jambo la mwanzo baada ya kutoa salamu, ambia vipi mtoto hali yake? Ah, hajambo. Kaenda karudi, siku za pita mpaka siku hiyo aja, vipi mtoto hali yake? Ambao mtoto leo katulia kuliko alivyokuwa, na mtoto wetu leo kapona. Baba mtu akawa na furaha kweli kweli. Kumbe huyu mama amtengezea furaha mume wake. Sisi wake zetu, mke akiumwa na mafua, mtoto akiumwa na mafua tu, siku hiyo ni siku ya adhabu kwako. Hutokula vizuri, inawezekana pia hutolala, kuna vitu mbalimbali. Mafua tu. Sasa huyu mwanamke mimi nilikuwa najiulizia kitu gani kakiweza mpaka akaingiza furaha. Kafiwa mtoto mdogo alikuwa mgonjwa, alafu aje tu mume wake ampokea vizuri. Vipi mtoto wetu? Mtoto leo katulia kuliko alivyokuwa. Na kweli katulia, mwana mtu akishakuwa amekufa atulie tu. Katulia kuliko alivyokuwa. Na mimi leo naona mtoto wetu kapona. Na pia hajasema uongo. Mtu akiwa na kensa, ana ukimwi, ana vitu gani, akifa maradhi yote yale yapona. Mtoto wetu leo kapona. Huyu mwanamke ni kitu gani kilichomfanya mpaka muingize furaha huyu? Kampikia vizuri, akamwekea maji akaenda akaoga, na yeye akaenda akaoga, akajitia manukato, akajipara na nini hivi. Huko na msiba. Alafu baadaye wakapumzika wakalala, usiku ndo aanza kumuelezea. Huyu mwanamke alikuwa na nini hasa na matatizo hayo yote akaweza kutengeneza mpaka akaingiza furaha, mpaka wakalala, mpaka mume akala. Haiwezekani, kuna vitu tumevikosa sisi. Tuna vitu hatuna sisi na wake zetu. Wewe jambo dogo tu ukifika hata watoto kujua leo baba ana furaha. Sivyo Sheikh Mukhtar? Ndio hivyo. Jambo dogo tu. Sasa mimi nikatafuta ile misingi, hawa watu kwa nini walikuwa na furaha japo walikuwa na matatizo makubwa makubwa. Nikatafuta kadha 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 kadha. Nikakuta katika jambo moja kubwa sana ni itikadi sahihi. Jambo la mwanzo, ukiwa na itikadi sahihi, shida nyingi hizi zinaondoka na utaendelea kucheka. Na mfano mzuri, muangalie Muislamu kapatwa na jambo kubwa, qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, Allah akakadiria hili, analotaka atalifanya. Basi hii inakuondoshea dhana, inakuondoshea kero. Alokadiria ni Allah, Allah ana huruma kweli kweli, shida nini? Ala kuli hali, sipendi kurudia, lakini huu muhadhara mimi nasema ukiusikia wakati wowote, yani mlete binti yako, mlete mke wako. Na tamaa kubwa sana, inawezekana akija akiumaliza muhadhara hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho, na tamaa kubwa atakuwa ni mtu wa furaha mpaka aondoka duniani. Wallahi sana. Mimi nilikuwa nawafanyia mfano, nawaambia mimi nina furaha sana, hata sina hela. Nasoma kauli ya Imam Muhammad sema hivi, mimi siku nikiamka sina hela kabisa, siku hiyo ndio siku ya furaha kweli kwangu. Mimi kauli sijaielewa.
Kila nilivyokuwa mtundu kutafuta maana yake mpaka leo sijui. Siku ambayo nina furaha kubwa ni siku ambayo naamka sina hela kabisa, maana Imam Ahmad. Nani anaweza kaelewa msemo? Tena mtu ana watoto ana mke. Anaweza kanisaidia hapo. Ngoja nianze Sheikh Mukhtar. Umeufahamu vipi msemo? Huja ufahamu. Huwa ufahamiki. Hizi nyoyo maalumu. Wallahi, Sheikh Salim umetangulia. Hakuna atakayefahamu hapa hata mmoja. Sasa huu ufahamu huu ndani ya nyoyo kuna vitu fulani ambao sisi hatuna. Basi anakula. Leo amka una hela tuna pia furaha huna. Waamka mfuko umejaa na furaha huna. Je, huna kabisa? Walianna hadha min wasaili shirki wa taalluq bil ardhi wa hadha mimma yaqtaru bihi aljuhal. Na haya mambo wanadanganyika sana aljuhal. Sheikh amesema wale wajinga, wayataallaquna bihi, na wanajifunga nayo sana kwenda kuomba kwenye makaburi. Yule mwenyewe alikuwa pale, taka wewe ndio umuombee, wewe ndio umuomba. Yule hahitaji wewe umuombee kwa Mwenyezi Mungu, wewe ndio endalia pale umuomba, atakusaidia nini? Sasa sio pale, hata kwenye kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hataki kuomba. Tukiwa pale twamsalimia Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam, twapita. Na ndio maana kwenye kabri pale pamewekwa askari mara nyingi sana, ili kwamba usiweke foleni. Ukipita tu pale watu wa salamu waambiwa yalla yalla ya haji yalla, ili usifike pale ukaanza kwenda kuomba dua. Utakuta mtu pale ameshaelekea kabri afanyosha mikono amuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume Mwenyezi Mungu ameshakuwa amekufa. Ile haijuzu. Ikiwa haijuzu kwa Mtume Mwenyezi Mungu, haifai kwa kiumbe mwingine yoyote. Wa yuhram aidan, na ni haramu, wa yahrumu aidan, ni haramu vile vile israju alqubur, kuwasha taa sawa sawa za umeme au ni sola au kuweka karabai ni haramu. Wale ni viumbe, taa zao ziko chini huko, wakiwa ni wema, taa zao ziko chini kule kule waliko. Haramu. Umemjengea nyumba, kumempigia na waya ringi ndani, hii haikosa kosa. Haitakii kabri kuweza kuwashwa taa, lima fihi min atashabbuhi bilkuffari, hii ni kujifananisha na makafiri, wa idhaati mali, na kuharibu mali, wa binai masajid alaiha, na kujenga misikiti. Sehemu pana mtu amekufa ameshazikwa kwenye kabri, pakajengwa msikiti. Na mimi hili nitalichelewesha, nitakuja kulitaja kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, lanattakhidhanna alaihim masjida. Wamekufa ashabul kahfi wale waliokuja kuwagundua wakasema lanattakhidhanna alaihim, tutajengea msikiti hawa hapa kwenye makaburi yao tutajenga msikiti. Nitakuja kusherehesha hii aya, maana watu wengine walifanya ni dalili kwamba mbona imesemwa tutajenga msikiti na nini. Unaona, ni kauli ya Mwenyezi Mungu imesemwa katika kwamba lanattakhidhana, kwamba ndio tujenge, au mkino nani wameyasema haya. Tutakuja kuyataja katika darasa yetu inshallah, sababu hapa sisi tutaongeza baadhi ya milango ambayo ndani ya kitabu hichi hamna. Tukishazika kuna ziara, kuna taazia, kutoa pole. Baada ya hapo kuna mlango wa kuyafanyia ziara makaburi, hukumu zake na nini, ambao shekhe hapa yeye hakuyagusa. Idhan hii ni tashabuhu bilkufari wa idhaati almali wa binai almasajidi alaiha, na kujenga misikiti, wassalatu indaha, na kusali mbele ya makaburi, au ilaiha, indaha yakiwa karibu, au ilaiha kuweza kuyaelekea. Liqauli sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'i masajid. Allah amewalani Mayahudi na Manasara kwa kufanya makaburi ya mitume wao ndio sehemu za kufanya ibada. Ittakhadhu qubura anbiya'i masajid.
Watahrumu aidan, na ni haramu vile vile ihanatuha bilmashi alaiha, ni haramu mtu kutembea kwenye makaburi, au wataiya biniali, au kuyakanyaga makaburi kwa viatu, au aljulus alaiha, au kukaa, wa ghairi dhalik. Na au kupita ni kupita kwa haja maalum. Kama wapita kwenye makaburi ikiwa kuna haja maalumu sio mbaya, lakini kwamba wapita wakanyaga makaburi una sababu yoyote, au ukaenda ukatafuta kaburi limejengewa ukaenda ukakaa, haya yote ni mambo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameyakataza sallallahu alaihi wasallam. Lihadithi Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamratin, yani ni afadhali akae mmoja wenu akalie kaa la moto, fatahriqu thiyabahu, alafu kaa la moto likachoma nguo zake, fatakhlusa ila jildi, likafika mpaka kwenye ngozi yake. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, khairun, ni bora, min an yajlisa ala qabri, kuliko kukalia kaburi. Afadhali kuna kaa la moto kali kabisa pale ukaenda ukakaa, likachoma nguo na likachoma mpaka ngozi, ni afadhali kuliko kwenda kukalia kaburi. Ndio mtu ameona tabu hivi, watu wazika, katafuta sehemu kakaa kwenye kaburi, hajui maskini makatazo haya, hajui makemezi haya Mtume ambao ameyataja sallallahu alayhi wasallam. Walinahi sallallahu alayhi wasallam, na kukataza kwake Mtume wa Mwenyezi Mungu anil wata'i ala alqubur, kukanyaga makaburi. Pita wakanyaga hili wakanyaga lile wakanyaga lile, waenda. Mtume akakataza. Wa yustahabu inda alfaraghi min ad-dafni, inapendeza baada ya kumaliza kuzika, ad-du'a lilmayit, kumwombea dua maiti, lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amefanya hivyo. Ukimaliza kuzika kumwombea maiti dua. Fa innahu kana idha faragha min ad-dafni, ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akimaliza kuzika, min dafni almayit waqafa alayhi, usimama, waqala astaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombee Mwenyezi Mungu ampe thabati. Fa innahu alana yusal, sasa hivi aulizwa, sasa hivi anaulizwa. Na maiti marehemu akishazikwa anasikia ama hasikii? Ha? Anasikia. Hakuna anasema hasikii. Hasikii. Katika mambo ya maajabu ambayo nimeyasoma ya baadhi ya wanachuoni, kuna mmoja sema maiti asikia kitu kimoja tu. Haya, kitu gani? Asikia qarani hali, asikia zile nyayo tu. Sababu imekuja hadithi watu wakiondoka zile nyayo asikie. Sasa hii hadithi hii ikamfanya kwamba asema maiti hasikii, isipokuwa asikia nyayo tu. Kwa nini? Kachukua hadithi hii akaifanyia. Lakini marehemu anapokuwa ameshazikwa anasikia, japo masala haya yana utata, lakini maiti asikie, marehemu akikuwa bwana asikie. Lakini kauli ya shekhe pia tusifanyie kwamba tuone kwamba marehemu kuna wanasema wanachuoni hasikii, lakini pamoja na rai za wanachuoni, mimi kwangu mimi ambayo imenitulizana sana, anasikia. Na ndio maana tukienda kwenye makabri tukipita twaambia maneno ya kuwaliwaza, mmetutangulia nyinyi, sisi na sisi tuko nyuma yenu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Haya maneno waongea na mtu kama mtu ambaye anasikia, japo hajibu, ni kumliwaza, tunakuja huko. Hii dua hii ya kufanya ziara ya makabri inaonyesha kwamba anasikia, sababu wawaongelesha, unawatolea salamu, na mwisho ambaye wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi tutakuja kukutana na nyinyi sio muda mrefu insha Allah, lahiqun, tunakuja huko. Haya kumliwaza kwa naomba tuchukue Mapumziko kidogo ya adhana, alafu tuendelee inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Tukiwa tumerudi tena na tukamilisha darsa yetu ya kuzika, dafnul mayyit wa sifatul qabri wa ma yusannu fihi, sifa yani kuzika na sifa ya kabri iweje na yale mambo ambayo ni sunna atakiwa kufanyiwa marehemu. Tumesema Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alikuwa anapokuwa ameshamaliza kuzika huwaambia masahabi huwaambia kwamba istaghfiru li akhikum, takieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeeni Mwenyezi Mungu ampe thabati, fa innahu alana yusal, sasa hivi anahojiwa. Malaika inaonyesha tukimaliza tu tayari wanakuwa wameshafika pale. Munkarun wa Nakir ambao ni malaika wanakuja kumhoji mja anapokuwa yuko kwenye kabri pale, na maswali matatu tu: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka. Mambo matatu ndio utakaoulizwa kuhusu Mtume Mwenyezi Mungu, kuhusu Mola wako na kuhusu kibla chako. Maanake unaulizwa sala, unaulizwa sala. Na haya maswali matatu yana mafungamano makubwa sana na maisha ya mwanadamu. Haya mambo matatu yote ndio maisha yako wewe. Ndio na wewe waulizwa maisha yako yote kupitia maswali matatu. Japo watu wengi wanaona tu kama ni maswali, haya maswali ni mfumo wa maisha yako. Ilikuwa nani unayemwabudu? Ndio man rabbuka. Kiongozi wako aliokufunza ibada na utaratibu wa maisha nani? Man nabiyuka. Kibla chako ilikuwa ni kipi? Manake utekelezaji sasa wa matendo, utekelezaji wa matendo. Kwa leo nani Mola wako? Unauliza kiongozi, alafu unaulizwa amali ambayo unaifanya, na amali kubwa unaulizwa sala, unaulizwa sala. Kwa leo majibu mambo matatu hayo ukiyajibu tu, maana ndio mfumo wako wa maisha. Bimaana hautoweza kujibu kama itakuwa ulikuwa huishi hivyo. Na ndio maana hata akijaribu kutaja mtu muovu, akitaka kutaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoliweza. Sema mwisho sema la sijui. Na kitu gani kinamzuia? Anazuiwa na matendo yake machafu aliyofanya. Hakuwa Mtume Muhammad ndio ilikuwa kiongozi wake aliyomchorea maisha akaweza kuyafanya. Wa ama qira'atu al-Fatiha, ama kusoma sura al-Fatiha au shay'un min al-Qur'an au kitu katika Qur'an inda al-qabri fa innahu bid'ah, ni bid'ah. Kusoma Qur'ani makaburini, ima watu Kuzika au baada ya kuzika, ili jambo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hajalifanya, ili Mtume Mwenyezi Mungu hajalifanya tena, ni bid'a munkara, ni bid'a mbaya, li'annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume hajafanya, wala sahabatahu ala sahabatuhu alkiram, wala masahaba wema pia hawajafanya. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amesema man amila amala laisa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya matendo ambayo hayapo katika mafunzo yetu, matendo hayo atarejeshewa mwenyewe. Hapa itakuwa tumefikia mwisho wa mlango wetu, mlango wa kumstiri marehemu na yale mambo ambayo yanapendeza mtu kuyafanya na yale mambo ambayo ni katika uzushi ambayo mtu amekatazwa asiyafanye. Na baada ya hapo tutakuja kuingia kwenye mlango wa ta'zia, mlango wa kutoa pole, mlango wa kwenda kutoa pole kwa marehemu, na ni siku ngapi, maneno ya pole ni yapi, unaweza kutoa maneno yoyote au lazima uhifadhi maneno, na watu gani ambao haijuzu kwenda kupewa pole, mtindo mbalimbali. Je, mtu ambaye amekufa sio katika dini yako, inajuzu kwenda kutoa pole kwenye familia yake japo sio Waislamu? Haya yote tutakuja kuyataja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwenye darasa yetu itakayofuata, kama itakuwa umri wetu bado upo. Dakika chache hizi, kama kuna maswali naomba nisimame hapa. Wajazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Sheikh, swali langu nasema hivi, nakuja katika kipengele pale kumpeleka kumwelekeza maiti kifo. Nasema hivi, ile katika ile kufungwa ile sanda ile kuacha uso na kufungwa sikio, ile inasemaje, Sheikh?
Sheikh anauliza swali la marehemu anapokuwa marehemu ametumbukizwa kwenye kabri, bismillahi wa ala millati rasulillah, twamweka. Ni moja katika maneno ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamlaza huko unasema bismillah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa mila ya Mtume Muhammad, twamweka ndugu yetu huyu. Sasa anauliza kuhusu masala ya kutolewa sanda mpaka sikio liguse mchanga au na uso nao kuwekwa wazi. Hii anayefanyiwa ni maiti aliyekufa kwenye ibada ya haji, yule afunikwi kichwa, lakini maiti wengine wote hawafunguliwi. Makutano, mbona amenitolea macho sana, naogopa. Hafunguliwi marehemu wote ambao asiyekuwa yule, lakini wengine wote watafunikwa, lakini yule anaachwa kabisa, hafunikwi. Kama ilivyokuwa haijuzu kufunika kichwa akiwa kwenye haji, haijuzu kuvaa kofia wala nini, hivyo hivyo akifa hafunikwi, funikwa kuanzia hapa kuja chini. Lakini hao wengine masala ya kutafuta sikio liko wapi, uso uko wapi, yule hapa, isipokuwa ile kamba atafunguliwa ya huku iliyofungwa na huku itafunguliwa, lakini hatoguswa na ardhi na wala hatofunuliwa. Wallahu a'lam. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja kuangalia kwenye nani mwana wa chuoni ambaye ametoa fatwa hii katika wanachuoni waliopita, katika Imamu Ahmad na nini hivi, nani ambaye amefungua mlango huu ambao hivi tunavyofanya sasa hivi tulifanya kwenye Jumaa ijayo inshallah. Lakini katika sunna tulivyoangalia wanachuoni wengi, tutakuta nani kasema hivi. Naam, Sheikh Abdullah.
Katika darasa letu tumeona kwamba maiti kuwekwa kwenye kaburi, ile kaifia ya kuwekwa kwenye kaburi kwamba wale wanaoingia ndani ya mwanandani kwa ajili ya kumwingiza ndani ya mwanandani, na wakati wa kuwekwa ile kaburi, ile jeneza lawekwa huku lawekwa kule, kwa sababu saa nyingine unaweza ukaenda mahali ukakuta kaburi jeneza liko kule, au saa nyingine wakaweka huku, au saa nyingine wakaliweka hivi kaburi kama ilivyo wakaliweka hivi. Sasa kaifia haswa.
Kaifia wanachuoni pia wamehitaji. Unajua somo hili nililipenda sana nilitoe kwa kutumia project, Kuna baadhi ya vitu inaelezea alafu naashiria mtu aweza kuona angalau ile sura ya taswira nzuri. Na ndio maana kwamba misikiti katika sehemu kubwa nayo itakiwa ina vifaa. Na msikiti Sheikh Salim yupo hapo. Misikiti yetu mingi vifaa vya kisasa hivi vya kutolea madarasa hamna. Tutajenga msikiti wa mamilioni mengi sana, tutashindwa kuona vitu. Hivi vitu ni muhimu sana hakika. Ukiwa na msikiti basi iwe mikrofoni ziwe ziko vizuri. Kwa sababu hapa mathala kama hapa mimi na rekodi ni muhadhara duniani inaonekana, basi niwe nimeonekana kwenye kiti kizuri, meza nzuri, kama kuna mambo yataka kuonekana pia kuna projector napiga hivi. Na hii ndio misikiti ya kisasa. Kuna baadhi ya vipindi mimi na rekodi Sudani msikitini, kama shekhi wangu mara nyingi unatuma adabu za Ijumaa, na mpaka leo nimeona sio adabu ya 6 ule msikitini, msikiti studio hasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo wakati inakuwa na uzito kuweza kuvielezea. Lakini kabri inapokuwa imeshachimbwa, basi maiti anapokuwa analetwa anakuwa huku, kabri inakuwa huku, na analetwa kikichwa, sio kimiguu, kwa sababu sisi tutapeleka kile kichwa huku, analetwa linasimamishwa hivi. Baadaye tunakuja kumtoa, twamtoa, hatuna shida na kumgeuza geuza, ni moja kwa moja mpeleke. Namna ya kumlaza, analalia huku, twamtumbukiza, kama ni lahad, kama ni shaqi tu tunamweka. Na haya yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo. Ama kuja kuliweka katika sura nyingine yote, itakuwa hatujapata madhambi, tutapata tabu, tutamsumbua maiti, tutapata tabu, tutasumbua maiti, peleka huku hivi. Lakini tukishamleta tukimweka pale, sura yake ni nyepesi. Hiyo wanachuoni wameitaja na nimependa sana Muktari kama vile kuweza kutuzindua. Kuna sala tuwape ruhusa ndugu zetu ambao wanauliza nao kupitia mtandao. Naam, Sheikh Sadik.
Naam, ndugu yetu mmoja anaitwa Tamiri anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Anasema anauliza katika hayo maswali wanayoulizwa watu kaburini na watu waliokufa kabla huu umati wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao waliulizwa na waliulizwa pia kuhusiana na mtume na mitume yao, na kama ndio, je, hawa ambao wanakufa kwa kufa maji au kuliwa na wanyama nao? Na pia ameuliza swali la pili, amesema swali la pili kuhusu talbia zile zinazosoma wakati maiti analazwa katika mwanandani, je, imethibiti?
Asante. Ama swali la kwanza, hii haya masali ni umma huu tu au hata nyuma zilizopita? Masali haya ni nyuma zote, kwa sababu hadithi ya kuhojiwa maswali marehemu Mama Aisha kaambiwa na mwanamke wa Kiyahudi mtu mzima ambaye alikuwa anapenda kuingia sana, akamwambia hivi, kuna maswali watu wataulizwa hivi. Alipokuja kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa pia haijamfikia hii, na baadaye ilipomfikia akamwambia Mama Aisha, na ikawa kwamba kila akisali ndio hujikinga na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min adhabi alafu adhabu al-qabri, adhabu jahannam, fitnatul mahya wal mamat, masih dajjal. Mpaka Tawus mmoja katika wanawachuoni alimkuta mtoto wake kasali, akamwambia umesoma dua ya kujikinga na mambo manne? Akasema bado. Akamwambia swala yako irudie. Kwa hiyo hii inavyoonyesha sio kwa umma huu tu, imeanza huko na mpaka ikaja kuta umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama masala ya tumesema kwenye tunapokuwa twazika hakuna kitu chochote, kila mmoja anachukua mazingatio. Ndio na Sheikh akasema hata kusoma Qur'ani mtu asisome. Wallahu a'lam. Nafikiri jamani, muda umetuacha mkono, tuishie hapa, tukutane inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika darasa itakayofuata. Kuna zawadi ya msahafu wa tafsiri wa Sheikh Salim. Tukishukuru ndugu zetu ambao wamefuatia darasa hii kwa gharama kubwa, kwa kutoa bando lao na wakawa wako hewani na wakawashiriki kwa maswali. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku ukweli wa kutumia mitandao katika njia ya kheri. Na vile vile nikiwashukuru Waumini wa msikiti wa Ijumaa waliokusanyika kwenye darsa hii kwa idadi kubwa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe, Mwenyezi Mungu awakunjulie kwenye vipato vyenu, aondoshe shida mbalimbali. Pia nikishukuru wazee wetu wa maimamu na kamati ya msikiti wa Ijumaa waliotupa mimbari hii tukaweza kupeperusha ujumbe huu duniani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mwisho mwema. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.